Wewe ni mtu ambaye ni rais wa mpira Tanzania, lakini jambo la msingi kwamba unaonaje ukazidi kuhakikisha kwamba yani Zanzibar inapata wanachama katika shirikisho?
Ndio hilo nafanya kila siku. Lakini je, Zanzibar kwenyewe kumetulia kwenye chama cha mpira? Unapoongea na mtu tuzungumze hivi. Sasa hivi tunavyozungumza hapa, nimesikia habari ambazo zimenisikitisha kweli. Yaani ningezipata hata mapema wala si ajabu nisingeleta mimi tano. Lakini kwa sababu nataka kuendeleza mpira, kesho nataka niongee na vilabu, mahusiano, taratibu, hayo mambo ya kutaka kufukuzana sijui nini, kutofanya kazi kwa kushirikiana yalishapitwa na wakati. Sasa hivi ni kwenye maendeleo. Mpira kama nilivyozungumza, mpira ni jambo ambalo linaleta mahusiano ya karibu kuliko jambo lolote jingine. Wanasiasa wameungana, kwa nini sisi watu wa mpira tusiungane? Tukafanya jambo kwenye mwelekeo mmoja. Kwa hiyo sisi nia yetu kubwa wamalize kikao chao na tumewarai wakakimalize kwa utaratibu mzuri ili tuweze kukaa tushirikiane nao kwa kuweza kuja kufanya maendeleo ya mpira. Na niwaambie, bila Zanzibar kutulia hatutaweza sisi kupata timu ya taifa ya Taifa Star ambayo ni nzuri, kwa sababu kuna vijana wengi tunajua hawapati hiyo nafasi. Ligi ya Zanzibar haichezwi katika utaratibu mzuri. Ndio maana tumekuja tutaka tuongee na vilabu, tuviambie vilabu basi angalau yale tuliyofanya kule bara na huku nako tutayafanya. Na hiyo tutasaidia, na tutatengeneza bajeti zetu, tutatengeneza sisi bajeti kwenye hela za FIFA ya kuweza kuhakikisha kwamba angalau tunawawezesha empower wajue taratibu zao. Kule bara sasa hivi vilabu hatujafanya mambo yote, kuna changamoto bado zipo, lakini angalau kuna vitu ambavyo viko, huwezi ukasikia klabu zinataka sijui ukafukuzwa au nini au sehemu yote, ni utaratibu unakwenda, angalau vilabu kila mmoja ajue swala lake. Kwa hiyo sisi hasa mimi katika uongozi wangu naamini kwamba bila kushirikiana, na najua mimi kwetu Tanga, najua wachezaji wengi wa Zanzibar wako Tanga kule, sisi tuna mahusiano ya karibu sana. Naamini kabisa hatuwezi kufanya vizuri bila kuhakikisha kwamba Zanzibar kumesimama katika utaratibu mzuri.